Mali yako ati ulipie gharama ya hospitali. Si namna hiyo? Ndio mliona juzi nilianzisha hapa Nairobi. Nairobi yenye inaenda Kenya mzima. Sasa tutakuwa na community health promoters 100,000 Kenya, 7,000 hapa Nairobi. Kila kijiji hapa Nairobi, nyumba 100 tutakuwa na community health promoter mmoja, na tayari tumempatia equipment ya kupima hali yenu ya afya. Tunaelewana? Na tutashirikiana pamoja na nyinyi mpaka ifike kila kijiji. Alafu na hawa watu watakuja nyumbani, watapima mambo yako ya sukari, wapime ile pressure inasumbua watu, wapime ile magonjwa mengine yote, na watatupatia habari ndio tuweze kujipanga kama serikali, tujue sehemu fulani iko na matatizo fulani, tuanze kupanga madawa ya kupeleka sehemu hiyo. Mnanielewa? Jambo la pili, katika hiyo mpango yetu tumesema pale kwa dispensary yenu ya hapa kijiji, health center hapa kijiji, sasa tutakuwa na kamati ambayo inahusika na wale wanaishi pale. Nyinyi wenyewe ndio mtakuwa mnatuambia hii hospitali yetu haina dawa ama hakuna daktari, si namna hiyo? Na tumesema pesa ya afya haitatumika tena katika kazi zingine. Kwa muda mrefu pesa ambayo imepangiwa afya inachukuliwa inaenda kutengenezewa barabara, ingine inaenda kujenga gate, ingine sijui inaenda kufanya nini. Tumesema sasa going forward, pesa ya hospitali ni ya kununua dawa, pesa ya hospitali ni ya kuhakikisha kwamba kuna matibabu hospitalini. Na tumetengeneza sheria inaitwa Facility Improvement Fund, ambaye kazi yake ni kushughulika na kila hospitali, kila dispensary, kuhakikisha kwamba kuna pesa, na national government na county government tumeungana na wananchi wenyewe, tutawa incorporate katika kusimamia higher facilities so that the community owns the facility knowing that it is their facility. Nyinyi mnanielewa? Na tumesema vile vile level 1, level 2, level 3 matibabu hakuna maswali. Wewe unaenda unatibiwa, unapatiwa dawa, unaenda nyumbani, hakuna kulipa. Pale level 4, level 5, level 6, kila mmoja wetu atakuwa na card ya NHIF. Nyinyi mnanielewa? Mimi najua pale mbeleni kama huna 500 huwezi kuwa na kadi ya NHIF, si namna hiyo? Sasa tumesema hata yule ambaye hawezi kulipa 500, serikali ya Kenya itakulipia kadi ya NHIF. Yule mama mboga hawezi, yule Mkenya hawezi. Tunamaliza regulations, nimesign sheria juzi, tunamaliza regulation in the next 1 month. Kufikia Januari sasa tutaanza program, kila mtu apate card ya hospitali. Ni mnanielewa? Kila mtu apate kadi ya hospitali. Either utakuwa umelipia shilingi 300 ama serikali itakuwa imekulipia, ama kama mimi na hawa wadosi hawa malipo yetu itakuwa juu kidogo. Kwa sababu tuko na mshahara kubwa. Yes. Sasa tunaweza kulipa namna gani sawa na mama mboga? Hata kama tunatafuta, si mama mboga alipe 300. Nimesema mama mboga iteremke yake ikuje 300. Mimi na huyu KJ na hawa wadosi hapa tuongeze yetu iende juu kidogo ndio tusaidie mama mboga kupeleka mbele. Na tujasema iende juu sana, hapana, tulipe tu the same percentage. Mama mboga yake ni 2.7%, hata mimi 2.7%. Sio iko sawa? Sasa 2.7% ya milioni 1 si mnaona iko juu kidogo? 2.7% ya mama mboga ya 5,000 si ndio iko chini? So tuko hapo namna hiyo Kenya anyway. Hiyo ndio tutabadilisha Kenya.
Na unajua sasa hii maneno lazima ipangiwe vizuri. Na mimi niko tayari kujibu maswali yote.